Kwanza nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hapa leo. Ni siku ya kihistoria kwetu kama klabu ya Young Africans, klabu ambayo ndio klabu kongwe katika taifa letu la Tanzania, klabu ambayo ndio klabu yenye mafanikio kuliko zote katika taifa letu la Tanzania. Na faida kubwa ambayo tunaipata katika jioni hii ya leo ni kuextend mahusiano yetu na taasisi ya SportPesa, taasisi namba moja kabisa katika taifa letu kwenye biashara ya ubashiri katika eneo la michezo. Na sisi kama alivyosema mwenyekiti wangu mstaafu kakaangu Mheshimiwa Abbas Tarimba, amezungumzia partnership hii inabeba taasisi kubwa mbili, taasisi bora kwenye michezo na taasisi bora kwenye ubashiri. Jioni hii ya leo tukiwa tumepata taarifa rasmi ya kuhusu makubaliano ya kimkataba kati ya Young Africans na SportPesa yenye thamani kubwa katika historia ya klabu yetu, lakini katika historia ya taifa letu kwenye udhamini. Ni mwendelezo wa mahusiano ya miaka 8 ambayo tumekuwa nayo na SportPesa. Lakini mafanikio yamesababisha mwendelezo huu. Na mafanikio haya ni kwa taasisi zote mbili, kukuza thamani ya biashara ya SportPesa na kuisaidia klabu ya Young Africans kupata uimara wa kiuchumi. Swali lako dadangu Sabrina linagusa kwenye maeneo ambayo yameathirika positively kwenye mahusiano haya. Kwanza, klabu ya Young Africans imenufaika kiuchumi. Na ukiniuliza eneo muhimu kuliko lote la uendeshaji wa klabu, basi ni uimara wa kiuchumi. Unaweza kuwa na mipango, unaweza kuwa na mikakati, unaweza kuwa na vision, unaweza kuwa na mission, lakini kama utakosa nguvu ya kifedha, basi hakuna kitakachoweza kufanyika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana SportPesa kwa kusupport katika eneo muhimu kuliko lote, nalo ni uimara wa kiuchumi. Miaka ya nyuma kabla SportPesa hajaingia, klabu ilipitia mambo mengi sana, pamoja na ukongwe wake, pamoja na kuwa na idadi kubwa ya mashabiki, lakini kuna wakati timu ilishindwa kujiendesha. Kuna wakati wachezaji wazuri wakashindwa kulipwa. Kuna wakati usafiri ukawa mgumu kwa wachezaji. Kuna wakati usajili wa wachezaji wapya ukashindikana. Na hii yote sio kukosa wachezaji wazuri, sio kuwafahamu wachezaji wazuri, sio kushindwa kuwafikia wachezaji wazuri, ni kushindwa kuwa na uimara wa kifedha wa kuwapata wachezaji hao. Leo sasa hivi klabu ya Young Africans inagombania wachezaji na vilabu vikubwa barani Afrika. Wako wachezaji ambao waliacha kwenda kwenye vilabu hivyo kuja kuitumikia klabu ya Young Africans. Na hawakuja kwa sababu tu ya mapenzi, walikuja kwa sababu ya kuwezeshwa kifedha. Kwa hili ni eneo muhimu sana na niwashukuru SportPesa. Na kuna kitu kakaangu Tarimba amekigusia pia, na chenyewe nikasema hiki nisikiache kikapita. Tuna mahitaji makubwa sana ya kuendesha vilabu vyetu kwenye eneo la fedha. Na nikiri ya kwamba hatujawahi kupata changamoto za udhamini katika makubaliano ambayo tumefanya na SportPesa. Hatujawahi. Ningeomba tuwapigie makofi SportPesa kwa hili. Najua biashara saa nyingine zinakuwa na up and downs, lakini nikiri katika miaka yote ya uongozi hatujawahi kuwa na challenge kubwa. Naamini ni kwa nia njema kabisa mmefanya hivi na kwa nia ya moyo dhati wa kusupport Club Young Africans na kusimamia yale makubaliano yenu ya kimkataba. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwenye hilo. Tunapoelekea kwenye mkataba mpya wa miaka 3 ijayo, tunatarajia hayo hayo. Lakini tunatarajia mengi mazuri upande wetu. Tusingependa tumwage mchele kwenye kuku wengi. Sisi malengo yetu yako ofisini, hatuyatangazi. Katika mmoja katika wanafalsafa anasema, ficha mikakati, sherehekea mafanikio. Sisi tutakuja mwisho wa msimu kuchukua hela zetu zile za kwenye mkataba. Mwaka huu tumechukua 260. Ni sehemu ya bonus ambayo iliwekwa kwa ajili ya mafanikio ya club. Mwaka jana nakumbuka kuna picha naiona pale, Nafikiri audience mnaweza kuitazama mkigeuka nyuma pale. Mwaka jana tulichukua 405. Hiyo ni performance based, na hayo ndio mafanikio tunayopigia kelele. Kwa sisi tutaficha mipango yetu, lakini tutafurahia mafanikio. Tutakuja mwisho wa msimu kwa ajili ya hiyo bonus ambayo ipo kwenye mkataba wetu, na bonus hii kama alivyoisema imetengenezwa katika categories kadha wa kadha. Kwa hiyo kadri tutakavyokuwa tunachukua yale mafanikio, tutakuja kwa ajili ya kupata sehemu ya fedha zetu.